Wa usikii saa mazee, hapa hivi kuna mambo. Sasa kuna huyu madam ako hapa hivi chini anaitwa Jane. Amini usiamini, huyu Jane vile tunabonga saa hizi. Police inspector, utumishi ikiwa ni kwa wote, amini usiamini, aliingia ingia na 800K yake. Na bado sio hivyo, bado akarudi akaomba loans. Hii, uanga ni mbaya. Sasa ile kitu ili happen hapa hivi ni ati huyu Jane alifunga biashara yake pande ya Coastal. Unanipata? Akakuja kuishi na huyu police inspector. Police inspector mwenyewe ndiyo Jane akuje kuishi na yeye, aliambiwa that bibi ya huyu inspector alikuwa amegenya. Unanipata? So huyu Jane akikuja alikuwa anajua that yeye peke yake saizi ndiye ule mwenye yeye ndio kuzoza. Na kwani wewe unaweza kaa hivi ujiulize walipatana aje? Sasa wewe usikii ati huyu police inspector kwa zile businesses zenye huyu madam alikuwa nazo pande ya Coast, huyu alikuwanga ni client. Unanipata? Na hivyo sasa ndio wakachukuana wote wawili wakaenda kuishi pamoja. At first tunajua mazee, time ya campaigns mandume vile wanakuanga wamejitolea, wako wa warm, kila kitu iko best in the world, hakuna mwenye ako na A ama A ama A. Lakini sasa mazee, after time kidogo kuanza kuendelea, after saa vile ilifika mahali wakaoana, sasa ndio huyu ndume saa police inspector anakuja saa ile kuzoza vizuri. Okay, but we, hebu nikuulize hata before tuendelee. Now that huyu Jane akipiga hii story, anataka asaidiwe kupata huyu police inspector. Kwani police inspector anaweza hepa aende wapi? Like si hata huyu madam akireport police inspector juu yeye si ni mali ya umma, si ndio? Huyo ni mtu anafaa ashikwe mbio sana. Haya, tuendelee. Sasa after vile walipatana wakaoana, si kila kitu iko best in the world, amini usiamini, police inspector akaanza kukuanga anaomba madeni. Niokolee hii, niokolee hii, niokolee hii, niokolee hii. Na sasa ukumbuke yule mwenye anaambiwa aokoleane ni mtu mwenye yeye already ashawacha kazi. So jua kama uko na kitu mahali mazee ya uongezi, si ina deplete. Amini usiamini, maganji za Jane zikaisha. Sasa story hata haiko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati after saa vile Jane alirudi akauza harvest yake ya maharagwe na mahindi, akauza 800,000, na hizo saa 800,000 ndio zenye Bazenga aliingia ingia nazo. After saa vile alizi harvest, wakaambiana wakiwa na huyu mpoa wake, huyu inspector, ni aje kitu tutafanya saa hizi ni ati tutafungua biashara tuisukume mambo yetu mazee iingiane. Sasa hapo na hapo ndio penyewe huyu police inspector akachukua zile maganji by force akaziweka wapi? Kwa sacco yake, then akarudi akachukua loans. Amini usiamini mazee, after vile alichukua loans Bazenga akaingia ingia na Sunday huyu madam akipiga hii story alikuwa zile za anataka tu mtu mwenye anaweza muokolea mazee. We, hebu nikuulize hiyo story mazee, wewe ukiangalia inakaaje? Juu hiyo story mimi mahali penye nilishuka na nikawachana nayo ni penye mtu anaweza funga duka yake aende akaishi na mtu mwingine, kwanza duka zake mbili. Like hiyo ni reasoning yenye ye uanga ni mbaya.